E bwana, it's your boy Mtemi Titus and this is Mtemi Titus YouTube channel. Na leo hii bwana, kwenye ile maswali ambayo wewe umeyasubiria, maswali ya entertainment, tupo naye Mwamba Jah Blessed, ni gospel artist kutoka maandishi matatu, nazungumza MLD Malindi. Kwa hiyo tupo naye na tutakuwa tunapiga naye story, atuambie mambo yako namna gani. Mzee baba Jah Blessed, jina lako halisi, pengine nikituma pesa sasa itakuwa jina nitasema nani?
Yeah, Jah Blessed nimeinvent jina langu hilo. So mi naitwa Tuva Baraka Mwambogo. Yeah.
Safi. Na maybe nguo ikizidi pesa ngapi huwezi nunua, ama nguo kiatu ikizidi pesa ngapi wewe yani hautaki hizo story?
Ah, mimi kiukweli kabisa nguo hapo ikizidi kama tembo tatu kwenda mbele kwangu inakuwa vigumu sana.
Mbali na muziki unajihusisha na vitu gani?
Ah, mbali na mziki mimi huwa naweza direct videos. Yeah, pia na sasa nafanya pia audio production.
Aha.
Yeah.
Kuna ngoma fulani eh? Mojawapo wa ngoma zako nilizifuatilia na nikidhani uli direct mwenyewe and ulishoot kutumia ilikuwa simu eh? Kuna ngoma yako ya kwanza kabisa kushoot ulishoot na simu,
Yeah. Yeah.
na ni ngumu sana kwa mtu ambaye si mjuzi au maswala ajue. Maybe kwa kidogo, kwa kiduchu tu unaweza ukazungumziaje ile ngoma?
It comes in kama talent. So mtu kwa upande mwingine anaweza struggle, lakini kwa upande wangu mimi sikupata struggle yoyote. Una learn through YouTube na bado unakaa unafikiria, unaongezea ongezea kitu kinatoka safi.
Yes. Jah Blessed, vitu vitatu ambavyo lazima ufanye kabla utoke asubuhi.
Yeah. Kitu cha kwanza hapo ukiamka napiga dua. Yeah. Kitu cha pili na take shower. Na cha tatu napiga breakfast ndo natoka nyumbani.
Kabla tuonane, mtu wa mwisho kuongea naye kwenye simu alikuwa nani?
Yeah, mtu wa mwisho kuongea naye alikuwa mzazi.
Aha.
Yeah.
Na ni watu type gani ama ni washikaji aina gani ambao hawezi kaa meza moja na wewe?
Sana sana mimi huwa sipendelei watu wenye wanapenda kurusha maneno ya matusi sana. So huwa napenda kukaa na watu wenye wako cool. Yeah.
Umepita mtaani, umesikia ngoma yako inachezwa and then jamaa from nowhere aseme, "Ah bwana, toa hiyo ngoma," wewe unajisikiaje ama reaction yako inakuwa gani?
Kiukweli huwa ina lazima utaifeel, lakini nakaza tu hivyo hivyo.
Yeah.
Huwezi react, radio ni yake. Unakausha tu.
Kwa hiyo unakubali tu unyonge.
Inabidi unakubali.
Kwa maneno mawili, Jah Blessed ni mtu aina gani?
Yeah, Jah Blessed ni mtu ambaye amecool sana. Ukimkuta kwenye mitandao ni tofauti na venye yuko kwenye real ground. Yeah. Sasa mi sana sana ukinikuta kwenye mambo na mziki, hapo utanipata anga tofauti kabisa, lakini ukinipata area nyingine, mi ni cool tu, peaceful.
Kwa hiyo cool and peaceful.
Yeah.
E bwana, jamaa ameweza kujitetea. Umezungumza kuhusiana na maisha, una maisha mara mbili mitandaoni na nani na huku kwingine. Celebrities inasemekana, si inasemekana, mashabiki wanalalamika, wanasema kwamba nyinyi ama mimi pia niko ndani. Okay. Sisi tuna tabia moja ya kuhakikisha kwamba like unaishi maisha ya mitandaoni vizuri, lakini real sense umechoka mbaya, unapambana. Wewe zungumziaje hii?
Mi naona si vibaya as from kuna kazi nyingine inahitaji branding. So
Ngoja, ni faking ama ni branding? Branding. Hebu tuanzie hapo.
hiyo si faking, hiyo ni branding. Una brand. Ni branding. Yeah. So mi naona si mbaya. Ile ni branding, unajiuza. Obvious unaambiwa kitu kizuri ndicho kinajiuza.
Kabisa.
Hakuna mwenye anaweza ona kitu haezi focus nayo kabisa.
Kwa hiyo branding inakubalika, haina shida.
Hiyo inakubalika, branding lazima.
Kwa hiyo iwapo watawakuta kwa namba waelewe tu mnapambana.
Waelewe, waelewe. Maisha ya kupambana.
Eh bwana, Jah Blessed, pengine Ni type gani ya wadada ambao hamwezi kaa meza moja?
Huwa mi napendelea sana mtu mwenye tuna vibe as unaweza ukapata wadada wenye hawezi tuliza yake mahali, yes, wanapenda sana ile kwa noticed. So mi huwa sipendi sana, huwa napenda tu ma cool kid. Yeah.
We, haya bwana, wale vierere inabidi mnatafuta mahali mnakaa pembeni. Anyway, yote tisa kumi, inapokuja kwenye swala la kila mtu huwa na starehe yake. Pengine wewe starehe yako inaweza kuwa gani?
Hapo kiukweli mi starehe yangu huwa napenda sana kusikiza mziki. Hiyo ndo starehe yangu. Sina starehe nyingine za kuwaka nini.
Hakuna eh?
Hakuna kabisa.
Safi. Iwapo hiyo siku hautatoka kwa nyumba, vitu viwili ambavyo lazima uwe navyo ukiwa nyumbani ni gani?
Kitu cha kwanza simu yangu lazima niwe nayo. Cha pili nikiwa na lapi yangu hapo mi natuliza kabisa. Fanya tu mambo yangu.
Yaani hutaki hata kutoka nje.
Na work tu mambo online nini yeah, fresh.
Tuseme nchi mbili ambazo ungependa kuzitembelea.
Cha kwanza yenye huwa na dream sana kufika. Nasikia Dubai kuna ambao kuna nyumba ndefu ndefu. So hapo
Na kulikuwa na mafuriko majuzi, sasa sijui.
hiyo I hope hata hapa Nairobi si alikuwa lakini yalisha. Yeah. Me I have the dream nifike hapo siku moja nione ile mandhari ya pale maskani.
Koje?
Afu nchi ya pili sana yenye huwa natamani kufika ni nchi ya Nigeria bana. Niende nikaone venye wanafanya mziki wao pia.
Yes, exactly.
Yeah.
Swali lingine ambalo kidogo linakuwa na ugumu. Umeamka unapata simu mbili. Moja ya bi mkubwa, missed call ya bi mkubwa, missed call ya mama. Gani utaanza kupiga na kwa nini?
Ya kwanza mimi obviously nitampigia mama. Yeah. Sababu mama wakati wote hata nikiwa mdogo yeye ndiye amenilea. First thing akiamka lazima angeniangalia mimi. So kwa umri huu nimefikia lazima na mimi ni take care.
Bi mkubwa kwanza.
Mama mwanzo.
Mpoa ama mama, nani unaweza kaa naye kiti cha mbele kwenye gari yako?
Kiti cha mbele hapo mimi nakaa na mpwa wangu.
Mbona sio mama?
Na unajua hata kwenye Biblia unaambiwa mtoto ataacha wazazi wake na ataenda kuishi na bibi yake. So si ni kwenye gari mambo ya sita haijalishi, mama atakaa nyuma hapo mimi na
Ai, bwana, mama anatazama hii video. Sijui akiona reaction itakuwa gani. Anyway, I think upande wa pili director wangu niambia muda kidogo umetupatia kisogo. Tukimalizia, ni mwanafunzi,
yeah.
naomba unifanyie translation eh? Kiingereza hadi Kiswahili. Full scope kwa Kiswahili inaitwaje?
Ya hapo mimi full scarf naweza jaribu ikawa kama
Kujaribu ni jibu pia, lazima ujaribu. Yaani haiwezi enda hivi, lazima ujaribu.
sawa. Na kwa kama kombe la wajinga full scarf.
Una uhakika?
Si ama full scarf. Fools wajinga cup wa kombe. Si ni full scarf.
Unajua ile karatasi ile?
Yeah, oh.
Full scope. Kwa Kiswahili inaitwaje?
Hapo sasa, hapo mimi nimedhani tu ile full cup, kikombe cha wajinga. Kumbe ni karatasi.
Hiyo hiyo kwa Kiswahili.
Yo mimi naweza sema ni karatasi tu.
Anyway, bwana, mimi hapo sina chochote cha ziada. Umepita kwa club eh? Alafu unasikia muziki wa gospel unachezwa kwa club. Wewe unajisikiaje kwamba muziki wa kanisa unapigwa?
Mi sioni baya. Yesu mwenyewe alikuwa akaspend na walevi, wale makahaba, Japo watu walisema, lakini yeye mwenyewe alisema mi nilikuja kwa watu kama hawa. So mi naona fresh tu.
Iko sawa.
Yeah, fresh kabisa.
Na maybe ushaikuwa na Sunday best? Ama mpaka sasa Sunday best ipo ama vipi?
Ah, hiyo inatokea tu kama everyday kwangu ni Sunday best.
Hauna ile like ile nguo ambayo unavaa unasema special ya Sunday?
Ah, kwangu mimi kodi yote mi nao anytime.
Yoyote sawa.
Yoyote mi nao anytime tu.
Rugged naingia nayo.
Yeah, naingia nayo tu.
Bwana, sisemi kitu. Inaitwa Gen Z. Unapozungumzia Gen Z kidogo inakuwa offensive, lakini it's not that offensive. Ni kizazi chetu, ni kizazi cha sasa, kizazi cha TikTok. Anyway, mzee baba,
Yeah.
ukitoa mbali pesa, ID na kadi ya benki, kitu gani kinapatikana kwenye wallet yako?
Kalamu.
Kwenye wallet?
Yeah.
Na nini tena?
Unaweza ukakuta pin ya simu.
Hauweki kwa cover ndani nyuma?
Ah, simu yangu na iPhone, so lazima watu kitembea waone. Waone lebo nyuma.
Ai bana, watu wa iPhone ndo masifa sana nyinyi watu. Anyway, tuachane na hiyo story. Ikitokea tuseme msanii wa secular anataka kuhusisha kwenye gospel, kwa ngoma yake, weke verse ama weke melody ama weke harmony, unafanya nini mzee baba?
Mimi sio ni baya as long as chenye nazingatia ni theme. Yeah, naweza yeye ni msanii tu, ni msanii wa secular but anaimba ngoma ya gospel. So verse mimi namwekea. Yeah, hapo hakuna baya.
Kwa ngoma secular
Kwa ngoma secular as long as theme haina matusi, haiudhi mtu yoyote, ngoma iko clean, mimi naweza chapa.
ni gospel. Nachapa tu.
Yeah.
Bora mpunga.
Yeah.
Jah Blessed, ushaikatiwa na dada yote pale kanisani?
Sure, wapo.
Na reaction yako ya kwanza ulivyokatiwa ilikuwaje?
First nili appreciate. Unajua mtu akikusifu lazima appreciate. So mimi nili appreciate. That is the first step. Yeah.
Alafu
After hapo sasa inakuja kwa decision making. Yeah. Mimi nilimwambia bwana, mimi bado niache mwanzo.
Mbona?
Yeah, wajua sasa muda kama unasema ukitaka kufika mbali, wewe unaenda peke yako. Unafika mbali haraka sana. Yeah. Lakini ukienda na watu, so unajua mwenda una story nini, unaenda kwa jisamu uenda wapi? Sasa ndo nawaambia mnasubiri kiasi, acha nifike kwenye naenda mwanzo.
Unahisi ni kwa nini wapiga vinanda ama wapiga keyboard huwa wanapendwa sana na wadada?
Yeah, unajua first thing kwenye music ama pale church, wale wako kwenye altar pale mbele. So watu time wakiplay music, jicho liko kwao, na saa jamaa venye inatoa ile sauti ina ring kwa akili pia natoa attention.
Papa Peter, itabidi unatuambia kwenye comment section mbona wadada wanapenda sana wacheza vinanda. Ukitoa mbali maswali matatu ya mwisho niliyokuuliza, ni maswali gani mawili ambayo unakumbuka na ambayo nimekuuliza?
Swali lenye nakumbuka umeniambia kati ya mama na mpoa mwenye anaweza kaa siti ya mbele. Yeah, hiyo swali la kwanza. Swali la pili lenye umeniuliza ni kitu gani chenye kinakuwa kwa wallet kando ya ID na kadi ya benki. Yeah.
E bwana, huyu mwamba tumemalizana naye. Shukran sana kwa kupitia siku ya leo.
Yeah.
Nasema asante sana. Mwambie tu mtazamaji anaweza pata wapi kazi zako na vitu kama hivyo, na anaweza kupata wapi.
Yeah, mimi naitwa Jah Blessed kama tulivyosikia. Ngoma zangu unazipata YouTube, audio platform zote natumia kama Jah Blessed. Na pia kwenye mitandao yenye tumesongea hapo Facebook, IG, pia unanifollow kama Jah Blessed, TikTok Jah Blessed Official.
Eyo, tumemaliza mahojiano na Jah Blessed. I hope umeweza kuenjoy the interview, especially the entertainment part. Mwamba tumemsakama, amepata maswali mengine mpaka akawa anaitisha msaada. E bwana, Nasema asante sana kwa kufuatilia video yetu, na nikukumbushe tu haya mazingira hapa ni Sport Villa. Sport Villa tuna restaurant, iwapo unahitaji kula, kunywa, unaona maswala yenyewe haya, kuku kienyeji available, kuku kienyeji wanapatikana hapa. Kwa hiyo maswala ya misosi, maswala ya vinywaji, unaona mazingira jinsi yalivyo, mazingira yapo vizuri. Unaweza kuja hapo ukachill na mpwa wako, ukachill we mwenyewe, ukachill na familia yako, kila kitu kitakuwa kinashughulika. Pia free wifi. E bwana, hapo unajua ni muhimu. Siku hizi mjini wanasema heri mtu akunyime chakula lakini usikose data. Kwa hiyo free wifi ipo. Pia mivinyo, kama unahitaji mivinyo, mivinyo pia inapatikana. Tutembelee leo 4th Street Mtwapa uweze kuenjoy mandhari na mazingira ya Sport Villa. Bumba.